Penzi la Aaliyah pamoja na Ommy Dimpoz of course linazidi kuchipua kinoma noma, lakini mbali na kuchipua linatengeneza vita mpya kubwa ambayo of course imeanza kuenea. Tukiachana na vita ya Iran, Israel pamoja na Marekani, sasa kuna vita ya maneno kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah. Hii ni baada tu ya kuonekana picha nyingi ambazo akiwa yuko Aaliyah pamoja na Ommy Dimpoz, tumeona maneno mengi, tetesi nyingi za hapa na pale, lakini kutoka kwenye ukurasa wa Snapchat ya kwake Zuchu aliweza kuandika ujumbe ambao moja kwa moja mashabiki wamejua kabisa kwamba hili ni dongo la kwake Aaliyah. Ameandika ujumbe mfupi tu, ameandika na kusema hivi: utapapalika sana binti, kila mwanaume utadantia, lakini mwisho wa siku ujua utakufa macho juu. Watoto wa Kizanzibari wamekuwa wakitupa sana madongo kama haya hapa. Sasa watu moja kwa moja wameweza kuguess kwamba huyu aliandikiwa ujumbe huu basi atakuwa ni Aaliyah moja kwa moja, kwa sababu Aaliyah ndo sasa hivi anahangaika na Ommy Dimpoz huko, ndo amekuwa akipiga picha photoshoot sijui nini na nini, wakidai kwamba ni marafiki, lakini licha ya urafiki ambao wao wamesema kwamba ni marafiki, bado kuna vitu ambavyo wao wamekuwa wakivifanya vya kimya kimya. Tulisikia hata kwenye moja ya interview ambapo Aaliyah alikuwa akizungumza akisema kwamba yeye na Ommy Dimpoz ni washikaji tu na wako kwenye business wanafanya ya kanzu sijui na nini na vitu kama hivyo, lakini tukiachana na hizo business pia anasema yeye anamheshimu sana Diamond na anaamini urafiki wa Diamond pamoja na Ommy Dimpoz, so hakuna chochote kibaya kinaweza kikatokea. Moja kwa moja majibu yamekuja kudhihirisha kwamba wao na Diamond kuna kitu kinaendelea. Sasa hii kauli ndio imeweza kumuibua pia bibia Zuchu na kuanza kuzungumza maneno mengi huko kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa amekaa kimya mpaka tukaulizana hapa, jamani hawa vipi jamani, mbona hatuwaoni? Lakini mwisho wa siku tumeona ameweza kuonekana Zuchu akiandika ujumbe huo kwamba anapapalika papalika na wanaume wa watu, mwisho wa siku utakuja kufa macho juu. So yamekuwa ni maneno haya, na mpaka sasa hivi ukipita kwenye kurasa ya Instagram ya kwake Aaliyah, of course hasa kule kwenye Insta story hakuna alichokijibu sana, aliweka emoji tu ya kucheka alafu na kama dharau fulani hivi kwamba anadharau yale yote ambayo Zuchu ameweza kuyaongea na vitu kama hivi hapo. So hii vita inaonekana inarudi sasa. Tunakumbuka way back hawa walikuwa ni marafiki wazuri tu ambao walikuwa wakishare vitu vingi, lakini mwisho wa siku walipokuja kushare mwanaume ndipo hapo jambo likaharibika. Sasa ugomvi ukawa ni mkubwa, mara huyu anataka kuwa mke wa pili, mara huyu ni aje. So mambo yalikuwa ni mengi sana. So sasa hivi tunaendelea kusikilizia kuona ni nini ambacho kitakuja kati ya hawa wawili. Pengine labda yatarushwa mabomu tena. Kwenye comment, dondosha comment yako hapo tukae sawa.